Karibu sana Makame, karibu studio za Zanzibar Cable Television.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante
Sio mgeni wewe, ni mwenyeji kwenye viunga hivi, kwa hiyo sina haja ya kukaribisha sana, lakini karibu.
asante sana,
Mtazamaji, mbele yetu tuko na Makame Khamis, yeye ni kaimu meneja wa kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, ambaye yeye tutakuwa naye hapa pamoja hadi pale ambapo tutasema tamati kwa ajili ya kutufahamisha kile ambacho amekuja nacho kutoka kwenye mamlaka ya kukusanya fedha au tunasema ya kukusanya kodi za mapato kwenye hii serikali ya Zanzibar au tunasema kwenye visiwa viwili hivi vya Unguja na Pemba. Hao ndo wenye mamlaka hiyo, pamoja na kuwepo mamlaka nyingine, lakini sasa hayo ni kama maswali, baadaye nafikiri majibu yake utafahamu. Karibu sana kwa mara ya pili na kaimu meneja.
asante sana.
Sasa moja kwa moja tuanze na utaratibu wetu. Kipi umekuja nacho, lakini kwa nini ZRA kwanza?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima, lakini pia kukutana hapa leo na kupata fursa hii ya kuwajulisha wananchi kwa nini ZRA na kuwataka wafahamu juu ya mamlaka yao mpya ya mapato Zanzibar. Hapo awali natumai pia katika kipindi cha mwisho ambacho tulikuja hapa, tulikuja kuzungumzia bodi ya mapato Zanzibar na baadhi ya kazi zake.
Ndio.
Lakini leo kwa bahati, kwa mara ya kwanza tunakuja kuzungumza juu ya mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA. Itakumbukwa tulikuwa tunayo sheria namba 7 ya mwaka 96 ambayo ilikuwa inaanzisha sheria hii bodi ya mapato Zanzibar, ambayo ni chombo kikuu cha ukusanyaji wa mapato yote yatokanayo na vianzio vya ndani ya Zanzibar. Sasa sheria ile imefutwa rasmi na kuanzishwa kwa sheria namba 11 ya mwaka 2022, sheria ijulikanayo kwamba sheria ya kuanzishwa kwa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA, sasa badala ya ile ZRB ya zamani. Sasa kwa nini kukawa na mabadiliko haya kutoka ZRB na sasa kuwa ZRA? Sababu zipo nyingi, lakini cha kwanza ni kuendana na ile miundo ya taasisi za kikodi za kikanda.
Okay.
Tukumbuke kwamba tunafanya kazi katika dunia ambayo inafanana, mazingira ya kazi yanafanana baina ya ZRA na taasisi nyingine za kikodi, kwa kuzungumza TRA, kuzungumza Rwanda, kuzungumza Kenya, Uganda. Sasa kwa kuwa na bodi ya mapato tulikuwa kidogo kuna tofauti ya miundo ya taasisi zetu, na wakati mwingine jukumu lile lile ambalo huku kwetu linafanywa na mtu mwenye nafasi nyingine, kule linafanywa na nafasi nyingine, wakati utambuzi wa taasisi na nafasi kama ile ulipaswa kuwa uniformity, uwe mmoja. Kwa mfano, mamlaka za kodi nyingi ama zote zinaongozwa na kamishna mkuu, lakini kwetu sisi ni kamishna kwa wakati huo.
Ndio.
Sasa moja ni kuendana na vitu kama hivi, lakini pia hata nyinyi watangazaji wakati mwingine mlikuwa mnapata mgongano, unaitambulisha bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mapato Zanzibar, kwa hiyo unaongoza na kuzitaja zile bodi. Kwa hivyo lakini sasa utakapohitaja hili jina utakuja bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya mapato Zanzibar.
Ndio, ndio.
Ni vitu viwili ambavyo vitakuwa vinatofautiana.
Yes, ndio.
Wakati ule mtu anajiuliza sasa, bodi vyote viwili nani yupo juu ya mwenzake?
Ndani ya bodi kuna bodi. Ndio.
Lakini sasa tutakwenda kuzibainisha katika namna hiyo. Ila sababu ya pili sasa ni kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa ufanisi kwa walipa kodi wetu. Ujio wa ZRA umelenga sasa kuzifanya zile huduma zisogee karibu na zipatikane kwa wepesi kwa wananchi, kwa walipa kodi ambao ni ndo wadau wetu. Kwa mfano katika kuenda kwenye ZRA tumebadilisha na muundo wa taasisi.
Ndio.
Muundo wa taasisi umejigawa katika kujisogeza karibu zaidi kwa walipa kodi na kurahisisha upatikanaji wa zile huduma, kwa sababu tumekwenda kugawa muundo wa taasisi kulingana na uhitaji wa ukusanyaji wa kodi ulivyo. Tunakusudia na kuhakikisha katika kila kundi la walipa kodi tunalipa usimamizi wa karibu ili kazi ya ukusanyaji na ufuatiliaji wa kodi ifanyike kwa wepesi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Na sababu nyingine, sasa kama ZRA tunakwenda kwenye full automation. Tunakusudia huduma zetu nyingi kama si zote zifanyike kwa mfumo wa kidijitali.
Ndio.
Na hivi karibuni tunatarajia kuzindua mfumo wetu mpya ambao utakwenda kwa jina la ZIDRAS, Zanzibar Domestic Integration, Tax Integration. Ni mfumo ambao utakusudia ama una lengo la kusajili walipa kodi online, kuwasilisha ritani online, kufanya malipo online. Kwa hiyo kwa kuanza na mfumo huu tunaelekea kwenye ZRA ya kidijitali, kwamba sasa huduma zote tutakwenda kuzitoa katika platform ya kidijitali, kwamba hakutakuwa na sababu ya mtu yeye mwenyewe kuja katika ofisi zetu kwa ajili ya kufuata zile huduma, bali huko huko aliko anaweza akaomba usajili, akakamilisha usajili wake, anaweza akaleta ritani. Hii itakwenda kupunguza matumizi ya muda mrefu katika ofisi zetu, matumizi yasiyokuwa ya lazima, na itaongeza muda wa uzalishaji na ukusanyaji wa kodi kwa walipa kodi. Kwa hiyo kwa ufupi, hizi ni miongoni mwa sababu za kwa nini tumehama, tunatoka ZRB tunaingia sasa ama tumeingia ZRA.
Sasa wakati unasema miongoni mwa malengo ni kwenda kurahisisha upatikanaji wa utoaji wa huduma, na umesema kwamba hivi karibuni mtaanzisha hiyo huduma ya kutoa huduma zenu mbalimbali kupitia mtandao au kidijiti. Zanzibar bado tumekuwa tuna changamoto ya internet na tumekuwa tukishuhudia katika maeneo mengi ambayo huduma zinatolewa za kwa njia ya mtandao, wakati mwingine mnaambiwa subiri ama njoo kesho kwa sababu mtandao hauko vizuri. Hili labda mnawahakikishia vipi wafanyabiashara kwamba na nyinyi pia ZRA kwamba litaenda kurahisisha yale mambo ambayo yanakuwa yanafanywa na ZRA kwa kipindi hichi ambacho tunaenda kuitambulisha ZRA?
Asante ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Mapato Zanzibar inalitambua hilo na si wageni katika changamoto ya mtandao ambayo inavikumba visiwa vyetu. Tunafahamu juhudi za serikali katika kuhakikisha tunakuwa na serikali mtandao, lakini pia tunakuwa na nchi ambayo inatoa huduma zake kidijitali, na ndio maana juhudi mbalimbali zinafanywa za kuhakikisha tunakuwa na mtandao usiopepesa ama usio yumba yumba. Kwa hivyo kama tutakumbuka, tulianza pia ZRA na ule mfumo wa utoaji wa risiti za kielektroniki VFMS, na kwa kufahamu changamoto ya mtandao, mfumo ule tukaweka namna ambayo mlipa kodi anaweza akatumia ule mfumo kukiwa kuna mtandao au kukiwa hakuna mtandao, na haitarajiwi mtandao kupotea ndani ya siku 3.
Ndio. Ndio. Okay. Yes.
Sisi tumeweka mpaka ndani ya siku 3 kama unaweza ukatumia bila mtandao. Sasa ule ni mfano. Kwa hiyo hata hii mifumo mingine ambayo tutakwenda nayo tutazingatia kitu hicho kwamba mlipa kodi asikose kupata huduma kwa sababu ya kuwepo ule mtandao.
Ndio.
Kama huu mfumo tulionao sasa hivi wa kutoa risiti za kielektroniki unaweza ukafanya kazi hata kukiwa hakuna mtandao, na baada ya kutokea kwa mtandao zile taarifa zinarudi katika mfumo wetu. Kwa hiyo mambo kama haya tutayazingatia, kufahamu kwamba ndani ya visiwa vyetu wakati mwingine hutokea hii changamoto ya mtandao, ili isije ikawa sababu ya wananchi kukosa huduma, walipa kodi wakashindwa kulipa kodi zao, ama utaratibu wa kurahisisha huduma ukafifia. Haya ni katika mambo ambayo tunayazingatia sana katika kuhakikisha huduma zitakuwa zinapatikana kwa ufanisi.
Haya tunazingatia sana kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa ufanisi. Ni kauli ya Makame Hamisi huyo, kaimu meneja kitengo cha uhusiano ZRA. Tunaendelea na kipindi chetu sasa. Zanzibar kutakuwa na mamlaka mbili au ndani ya nchi moja kutakuwa na mamlaka mbili. Tunafahamu tulikuwa tuna TRA na sio tulikuwa, hadi sasa ipo, wakati hakukuwa na ZRA.
Ipo.
Sasa tunatambulisha ZRA lakini tuna TRA. Kulikoni hapa?
Ni kweli tunayo mamlaka ya mapato Tanzania TRA, lakini na sasa tunayo mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA. Lakini hata wakati ambao tulikuwa tuna mamlaka ya mapato Tanzania, bado tulikuwa tunayo bodi ya mapato Zanzibar ile ZRB, na tulifanya kazi kwa ufanisi na kwa uweledi na bila kugongana, kwa sababu vyombo hivi vinasimamiwa na sheria, na Kodi kama zilivyo zinasimamiwa na sheria na hata ukusanyaji wake haufanyiki pasina kuzingatia zile sheria.
Yes.
Kwa hivyo sheria zilizokuwa zikisimamia ama kodi zilizokuwa zikikusanywa na Bodi ya Mapato Zanzibar ambazo kwa wakati huo hazikusababisha mgongano na ukusanyaji wa mapato kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, sheria zile zitaendelea kutumika. Na tuwaambie tu watazamaji wetu na walipa kodi, kilichobadilika ni sheria ya uanzishwaji wa ile taasisi. Ilikuwepo sheria ya ZRB imefutwa na ikaanzishwa sheria ya ZRA ambayo ndio tunaitumia sasa. Kwa hiyo kilichobadilika ni ile sheria, lakini zile sheria nyingine za kama VAT, stamp duty, hotel levy, mafuta, zile bado zipo na zinafanya kazi kama zilivyo. Kwa hivyo hatutarajii kutokee mgongano kwa sababu ya uwepo wa mamlaka mbili. Sana sana tunawarahisishia kwenye utambuzi na kwenye matamshi ZRA, TRA, badala ya kuanza na ZRB.
Ndio.
Lakini kwa upande wa mgongano wa mamlaka hazitogongana kwa sababu hizi ni taasisi ambazo zote kila mmoja zina maeneo yake ya ukusanyaji kwa mujibu wa sheria. Wananchi wasiwe na hofu na hili.
Kwa mujibu wa maelezo yako ya mwanzo kwamba tunaitambulisha ZRA pia kuendana na ule mfumo wa kimataifa au tunasema wa kikanda, kwa maana ya Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya kazi sawa sawa na Tanzania au sawa sawa na Zanzibar kwenye hizi mamlaka, kwa maana yale mashirikiano ambayo yanafanyika kikanda ili kwenda kuweka status ya viongozi kuwa sawa sawa katika nchi zote hizo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa maana hiyo ama kwa tafsiri hiyo, kwangu mimi nahisi kwamba kutoka ZRB kuja ZRA ni kama kwamba status imepanda, hadhi, quality tofauti na ilivyokuwa bodi. Sasa je, wafanyabiashara wategemee nako kodi kupanda kwa sababu ya quality na status ya hilo jina?
Asante. Ni kweli kwamba kwa kiasi hadhi imepanda kutoka bodi kuwa mamlaka, na kulithibitisha hilo kwamba hadhi imepanda, na sisi watendaji sasa tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia uweledi na taaluma pamoja na misingi ya ukusanyaji wa mapato kwa mujibu wa hadhi ya mamlaka ambayo tuko nayo kwa sasa.
Ndio.
Lakini hili la kupanda hadhi kutoka bodi kwenda mamlaka lisiwashtue wananchi kwamba labda kwamba watakuwa na mawazo kwamba kuna kodi zitaongezeka. Kama tulikuwa tunalipa 2%, sasa tutakwenda labda kwenye 3% au 5%. Ilikuwa 12 ikahofiwa kwamba itafika 13, 14. Hapana, bali kilichobadilika kama tulivyosema ni sheria ya uanzishwaji wa ile mamlaka. Lakini sheria ambayo inasema kutakuwa na 2%, kutakuwa kwa ile stamp duty bado ipo vile vile. Sheria ya VAT ambayo inatambua 15% iko vile vile. Sheria ya ushuru wa mahoteli ambayo inasema 12% iko vile vile. Kwa hivyo hakuna mabadiliko ya viwango.
Okay.
Hili wasiwe na hofu nalo. Kwa mwaka huu wa fedha tunaokwenda nao, bado viwango vya malipo vitaendelea vile vile kama ambavyo vilikuwa vinafanywa katika ile mamlaka ya katika bodi ya mapato Zanzibar. Kwa hivyo hili walipa kodi na wananchi kwa ujumla wasiwe na hofu nalo. Sana sana tunakwenda sasa kuongeza usimamizi, na kama tulivyosema tunakwenda kuongeza usimamizi kwa kuangalia kipengele cha kupanda ile hadhi ya taasisi ama kwenye muundo. Sasa tunakwenda kutambuliwa na kiongozi ambaye atakuwa ni kamishna mkuu.
Yes.
Tulikuwa tuna kamishna, sasa tutakwenda kutambuliwa na kamishna mkuu. Na pia mbali na kamishna mkuu tutakuwa na commissioners wengine.
Ndio.
Kwa mfano idara za ukusanyaji zitakuwa sasa zinaongozwa na kamishna. Kuna kamishna mkuu, alafu kutakuwa na kamishna.
Commissioner, ndio.
Na idara nyingine zile ambazo sio za ukusanyaji zile zitaendelea kuongozwa na wakurugenzi, kutakuwa na vile vitengo na divisheni nyingine. Lakini kubwa ni hili la kuwasogezea huduma. Tunahakikisha walipa kodi wakubwa wanatengewa eneo lao na usimamizi wao. Walipa kodi wa kodi za ndani wana kiongozi wao kwa karibu na kamishna wao na eneo lao, ambalo haya yatarahisisha ufuatiliaji wa hizi kodi.
Sawa, kwenye hilo eneo la walipa kodi wakubwa kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa na Baadhi ya wananchi ama baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakihoji, kwa mfano kwenye hoteli kubwa za kitalii au tunasema kwenye hoteli nyingi za kitalii kunakuwa kuna double biashara au kuna biashara double tunasema. Kwa mfano ndani ya hoteli moja utakuta kuna biashara ya bar, lakini ndani ya hoteli hiyo hiyo kuna biashara ya restaurant, ndani ya hoteli hiyo hiyo kuna biashara ya upatikanaji wa vyumba, lakini hoteli hiyo hiyo kuna saluni tayari na huduma nyingine au na biashara nyingine ambazo zote zinakuwa zimo kwenye jengo moja, lakini ndani zimetofautishwa kutoka majengo makubwa na majengo madogo. Lakini hata wakati mwingine unakuta umiliki wa hizo biashara inawezekana ikawa waendeshaji ni tofauti, lakini wanatumia kwa jina moja la jengo, kwa mfano hoteli fulani au hoteli X. Kwa hiyo huduma zote zile zinatambuliwa kwa jina la hoteli X. Namna ya ulipaji wa kodi hapa ukoje? Mnaenda kuface jina la hoteli ama mnaenda kuface aina za biashara ambazo zinafanywa kwenye lile jengo moja ambalo linabeba dhana ya ile hoteli
Asante ndugu mtangazaji, hili unalolisema ni kweli. Kwenye hoteli ziwe kubwa na hata nyingine zinakuwa za wastani, kumekuwepo na baadhi ya aina hizi za hoteli ambao huwa kuna biashara zaidi ya moja ndani ya hoteli moja.
ndogo? Yes, ndio.
Kutakuwa kuna huduma ya accommodation, kuna resta, kuna bar, kuna spa, wengine kuna zile boutique, lakini kule pwani unaweza ukakuta kuna ofisi ya mambo ya kite kama iko, alafu ukija juu kuna kiofisi cha tour.
Yes, ndio. Yes,
Yote haya unaweza ukayakuta ndani ya hoteli moja. Tunachokizingatia kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni biashara zinazofanyika ndani ya ile hoteli pamoja na wamiliki na waendeshaji wote tuwatambue.
ndio,
Zinaweza zikawa zinafanywa zile biashara zote chini ya usimamizi wa hoteli, kwamba zote mwenyewe ni hoteli.
ndio,
Kwa hiyo hata hoteli tunataka tuyaone yale mapato ya baa, ya resta, kama ni spa, kama kila aina ya biashara ambayo imo.
ndio.
Na tutayaona vipi? Ayasajili. Atasajili accommodation, atasajili resta, atasajili bar pamoja na biashara zote ambazo zinafanyika.
Hizo ni condition zenu kwa maana asajili au nyinyi mnataka kwamba mkienda aone kwamba okay.
Ni lazima kwa mujibu wa sheria.
Yes,
Tukirudi kwenye sheria ya usimamizi wa kodi namba 7 mwaka 2009 kifungu cha 5 kinasema mtu yoyote hatoruhusiwa kufanya biashara ndani ya Zanzibar bila ya kujisajili kuwa mlipa kodi.
ndio,
Kwa hivyo ni wajibu wa mwenye biashara lazima aje ajisajili.
ndio.
Ukirudi kifungu cha 6 sasa kinakuja kutoa adhabu cha hicho kifungu kidogo cha 6 cha hicho kifungu cha 5 kinakuja kutoa adhabu kwa yule ambaye kafanya biashara bila ya kujisajili. Kwa hivyo kabla sisi kwenda, ni yeye mwenyewe, sheria inasema ndani ya zile siku 15 kabla tangu aanze biashara anatakiwa aje aombe usajili.
Wakati wa hizo kaguzi zenu tayari mmeshakutana na hizo hali kwamba kweli zinasajiliwa zote, ama nyinyi ndio mnaenda kulazimisha kwamba watu?
Sasa zipo kama tulivyoanza kusema kwamba zipo ambazo zinamilikiwa na mtu mmoja, lakini pia ndani ya hoteli moja kuna hizo establishment ama biashara tofauti na wamiliki tofauti.
Yes, tofauti, ndio.
Tunachokifanya ni kufanya kukagua, na kama hajasajili ama ile biashara haijasajiliwa, tunaipa hati ya makosa kwa kuto kusajiliwa.
Yes, ndio.
Tunaipa hati ya makosa na kumuita mwenyewe aje afanye ule usajili. Na kama biashara imekuwa ni ya muda mrefu, pia tutakwenda kufanya ukaguzi kuona ni kiasi gani cha kodi ambacho amekuwa akikikusanya lakini hakiwasilishi. Atalipa kodi ambayo alikuwa hajailipa pamoja na adhabu ya kuchelewesha kulipa ile kodi.
Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kipindi ni Kumepambazuka. Tuko na kaimu meneja kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Huyu ni Makame Khamis ambaye anatoa taaluma kuhusiana na kuanzishwa kwa au amekuja kutambulisha jina la ZRA kwa wafanyabiashara, lakini na watazamaji ambao wanafuatilia kipindi hichi. Lengo ni kuwafahamisha kile ambacho kipo. Kuna mengi ameyafafanua ama ameyaeleza kwamba hakuna mabadiliko pengine ya kodi licha ya kupanda hadhi kutoka ZRB kuja ZRA, lakini jina tu limebadilika kwa mujibu wa sheria, lakini miundo mengine pia inaenda kubadilika kwa mujibu wa sheria, lakini matakwa ya ulipaji wa kodi na mambo mengine yako pale pale. Kubwa linaenda kurahisisha namna ya upatikanaji wa huduma kwa kuanzisha mifumo ya kodi kidijiti, lakini pia mifumo ya ZRA kidijiti kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawendi kupanga foleni, kupoteza muda kutoka Michamvi, Nungwi, Kiwengwa kwengineko kuja hapa Mazizini kwenda kwenye ofisi za ZRA kupata huduma. Badala yake ukiwa kwenye ofisi yako, maana yake unaweza ukapata huduma yoyote kupitia mtandao wao. Sawa. Wakati tukiendelea sasa, wananchi na wafanyabiashara wategemee nini badala hii ZRA kwenda kutambulishwa? Tunaamini siku zote wanasema kadri hadhi inavyopatikana, kadri ya faida inavyopatikana na mambo mengine yanakuwa yanabadilika. Sasa wananchi wategemee nini kuja kwa ZRA?
Matarajio ya wananchi yaendelee kuwa makubwa na yawe makubwa, kwanza kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, kwa muundo huu na kwa mamlaka hii ambayo tumekwenda kuanzisha sasa, tunakwenda kukusanya mapato mengi zaidi, kwa sababu tumesema tunasogea karibu zaidi kwa walipa kodi na kuwagawa walipa kodi kwa mujibu wa aina za biashara na maeneo yao na kuweka usimamizi katika kila kundi hili.
Yes.
Kwa hivyo imani yetu mapato mengi zaidi tutakwenda kuyakusanya. Na zaidi jingine, tumeanzisha hizi ofisi za mikoa. Tupo Wete, tupo Mkoani na tupo Gombani, tupo Paje, tupo Kiwengwa, tupo Nungwi, tupo Michenzani Mall, tupo Darajani na tupo Mazizini.
Paje.
Haijatosha, hii ilikuwa ni kuwapunguzia masafa lakini sasa tunakwenda kupunguza masafa zaidi, kwa sababu yuko ofisini kwake na ataweza kulodge return na kusubmit malipo na kufanya kila kitu akiwa ndani ya ofisi yake. Ni kiasi cha ufanisi ambao tunakwenda kuongeza kitakachowapunguzia muda wa wao kufata huduma katika ofisi zetu na kuwaongezea muda wa uzalishaji katika biashara zao, badala ya kutumia muda kutufuata. Sisi tumesema hata hapo Kiwengwa kwa Kiwengwa, mfanyabiashara wa Kiwengwa akalipe kodi ofisi yetu ya Kiwengwa, bado tumepaona mbali. Tunataka kwenda kwenye mifumo ili akiwa ofisini kwake aweze kuyafanya haya. Na faida nyingine ama matarajio mengine ambayo wanapaswa kuwa nayo, kama kodi zimeongezeka, hata serikali yetu itaweza kutoa huduma nyingi na bora kwa ufanisi na kwa wakati. Ikumbukwe tu kwamba huduma ambazo serikali imekuwa ikizitoa inatarajia na makusanyo ya kodi ambazo sisi tumekuwa tukilipa. Kwa hivyo haya yatakuwa ni sehemu ya matarajio au yawe matarajio ya wananchi.
Sawa, wakati hayo ni matarajio ya wananchi. Kwa wananchi wa kawaida sasa na wale ambao wanafanya biashara tuseme ambao wamejiajiri kwenye fursa hizi za kufanya transaction za pesa kwenye taasisi za kifedha za aidha serikali kwa wizara za serikali ama taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma. ZRA hamuoni haja sasa labda nanyi kuanzisha uwakala kwa wale ambao wana viofisi vya uwakala wa kutoa huduma hizo za kufanya malipo? Inawezekana pengine mfanyabiashara hana elimu aidha ya kufanya zile transaction au mamiamala mengine ya kulipa hizo kodi kupitia yeye pengine aidha kompyuta yake ama simu yake, lakini kwa mawakala pengine anaweza akaenda akafanya registration, akafanya malipo, akafanya return na vitu vingine. Hamuoni haja sasa ya kuanzisha huo uwakala ili na wananchi wa kawaida wao wakapata fursa kwa kukua kwa hii mamlaka?
Kinachotarajiwa ama tunachotaka ni kuona kuna ufanisi katika mchakato mzima huu wa kodi na uwajibikaji kwa wananchi. Kuhusiana na suala la kutoa uwakala, kuna uwakala wa namna mbalimbali. Uwakala wa mwanzo niseme tumeshatoa na tumetoa kwa taasisi za serikali kwa kukusanya zile kodi kwa niaba ya ZRB na baadaye wao wanaziwasilisha katika taasisi yetu, kwamba wakifanya biashara na mfanya biashara wao watazuia kiwango cha kodi, baadaye wanakiwasilisha.
Ndio. Ndio.
Ni sehemu moja ya uwakala. Lakini sehemu ya pili ya uwakala, tangu 2017 tulianza malipo ya kodi kupitia mitandao ya simu, kupitia Easy Pesa wakati ule, na sasa hivi ambapo wamekuwa wameungana na Tigo, kwamba unaweza ukalipa hizi kodi kwa kupitia mtandao, kupitia mtandao huu wa Zantel.
Ndio. Mitandao.
Ukisha kuwasilisha ritani yako na kupewa control number, unaweza kulipa. Hata sio kodi tu, hata wale wanaokuja kupata huduma za leseni, usajili, huduma zetu hizi ambazo tunazitoa, wewe ukisha kupewa control number, Unaingiza kwenye simu yako unalipa.
Ndio.
Zaidi kwenye magari ndio inakuwa inarahisisha kwenye leseni.
Ndio, ndio.
Ukisha kuingiza control number, hata yule kule mwenye kuprinti leseni anaiona. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa ukawa wewe umesha kupigwa picha, kitendo cha kuinuka pale kwenye kupigwa picha na kutoka ndani ya chumba kile, huku ukawa unafanya malipo, unaelekea kwenye chumba cha kuchukua leseni yako, unaikuta leseni yako tayari.
Ndio. Lipa. Ndio.
Ni sehemu ya pili ya uwakala. Lakini kama nimekuelewa, tutoe uwakala kwa wananchi wengine ambao watafanya huduma za kuwasajili watu.
Yes. Ndio.
Sasa hili sisi pia tunaliona litakuwa lina mzunguko. Tunachotaka ni kuhakikisha kila mtu mwenyewe anaweza kujihudumia, kwa sababu bado tukitoa hii kazi waifanye watu wengine, bado ni muda mkubwa utakuwa umetumika.
Anajihudumia. Yes. Ndio.
Lakini tunachohakikisha kwamba tutakuja kuzindua mfumo, tutatoa taaluma na tutaweka utaratibu rahisi ili kila mmoja aweze kujihudumia mwenyewe kupitia hii mifumo.
Mwenyewe.
Bado watakuwepo wengine ambao watahudumiwa ama watasimamiwa na washauri wa kodi, wapo hawa na labda tuseme ni sehemu pia ya uwakala. Taratibu zetu za kodi zinatambua uwepo wa washauri wa kodi na wasaidizi wa kodi.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanafanya majukumu ya kuwasaidia kuanzia kuwasimamia kwenye usajili, kuanzia kwenye uwasilishaji wa ritani, malipo, usikilizwaji wa mashauri ambayo wanatakiwa waje wasikilize. Ni sehemu pia za uwakala ambazo ZRA imetoa kwa wadau wake. Lakini zaidi tunahitaji kila mmoja awe anaweza kujihudumia mwenyewe kwa kupunguza muda wa kufuata hizi huduma.
Muda umekuwa ukituacha mkono, labda ungewatoa hofu na ukatoa elimu pia. Wananchi wamekuwa wakilalamika hususan kwenye swala la kudai risiti za electronic kwa taasisi hususan za serikali. Tunasema kwa mfano hizi vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vinamiliki hospitali. Wananchi hutakiwa kwenda kufanya huduma au huenda kwenye kufuata huduma za kiafya, lakini kwenye kufanya malipo hawapatiwi risiti za electronic, na ukihoji kuna changamoto. Labda ungewatoa hofu wananchi, lakini pia kama kuna sheria ambayo labda ina regard hivyo vikosi vya ulinzi na usalama kutokutoa hizo risiti za electronic, ungewafahamisha wananchi wakafahamu. Kwa nini huko hakutumiki hizo risiti za electronic wakati wa kufanya malipo ya huduma za afya?
Tukirudi kwenye kifungu cha 23 cha sheria ya usimamizi wa kodi kinachozungumzia risiti, hakijamtoa yoyote kwamba hastahiki kutoa risiti.
Ndio. Ndio.
Na kwa kulitekeleza hili, zipo taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma na zimeshakuja kuchukua zile mashine za kutolea risiti.
Mashine Z.
Ambao hawajaja kuchukua mashine, wana mifumo yao, wamekuja kuomba tufanye muoanisho wa miundo wa mfumo wetu na mifumo yao. Kwa hivyo hili halina nani anapaswa kutoa nani asitoe. Kila ambapo mwananchi anatoa pesa yake kupata huduma ama kupata bidhaa, mrejesho, yani ule mkono uliotoa pesa hautakiwi kujikunja kama hauna risiti ya kielektroniki.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo yeyote ambaye anatoa huduma, iwe ya serikali iwe ya binafsi, risiti ya kielektroniki lazima itolewe. Kwa hivyo kama kuna wengine walikuwa labda wanajihisi hawastahili, sheria haijatoa, kwa sababu yeyote anayepata huduma, anayenunua, ana mwisho wa mwezi ama baada ya kipindi anahitaji kufanya mahesabu kwamba mimi nimetumia kiasi gani kwa huduma fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo rekodi za manunuzi yake lazima ziwepo. Lakini pengine umetumwa na umepewa fedha nyingi tu kwa ajili ya kwenda kutumia zile fedha, au mwenyewe hayupo, umeagizwa nifanyie kitu fulani ili nikirudi nitarejesha fedha yako.
Ndio.
Umekwenda kupata hiyo huduma katika taasisi ya serikali. Kama huna risiti, mwenyewe akikwambia hapana, siamini kwamba umetumia kiasi hicho, huna vya kujitetea, na risiti inayotakiwa itolewe ni ya kielektroniki.
Ndio.
Kwa hivyo wafanya biashara wote, watoa huduma wote, wana wajibu wa kutoa hizi risiti za kielektroniki, iwe kwa kutumia zile mashine za POS ama iwe kwa kuunganisha mifumo yetu au mfumo wetu na mifumo yake, ili risiti iweze kutoka kupitia mfumo. Risiti lazima itolewe.
Anayetoa risiti ile ya hii inasoma ZRA.
Hapana, haipo.
Sasa unawaambia nini watu wa aina hii ili tukamilishe kipindi chetu?
Kama wapo hao, tuendelee kushirikiana, kwa sababu Nadhani hao tayari washapitwa na wakati.
Ni kweli.
Kama tutakumbuka moja ya kisa kile, wale watu wa Pangoni, watu wa Pangoni wanaamka wanakwenda dukani wanatoa pesa, zile pesa watu wanazishangaa.
Na za miaka 300 iliyopita.
Kwa hivyo hata sisi wateja sasa hivi tunazishangaa hizo risiti hizo za mkono.
Ni kweli. Okay.
Sasa kama bado zipo, tushirikiane. Watu kama hawa sasa hivi sisi tunawahitaji na tunawahitaji ili tuwaambie na kuwaonesha kwamba hizi risiti sasa hivi hazipo.
Ndio.
Tunashukuru zimepunguka, lakini kwa maelezo kama hayo na kwa mujibu wa wanunuaji bado zipo.
Ndio.
Tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe zinaondoka moja kwa moja.
Sawa, ni Makame Hamisi, kaimu meneja kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.